Sasa hivi mi nilisema kupitia hiyo ndajikinga.
Mm.
Sasa hivi kama juu mi siwezi pase na garçon kui âge yangu, nikasema ndakuwa jikinga na wala nikifikia miaka nikumwambia nakuwa tumia condom ama kujikinga tu na vyengine juu nisipate hiyo magonjwa.
Mm. Asante pia dada.
Baada ya kuona wewe kama warafiki zako, umesema kwamba kuna warafiki zako ambao wamepata magonjwa hayo ya ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa. Je, baada ya kuona kwamba rafiki yako ameshapata na ugonjwa huo, wewe kama wewe na rafiki yako mwingine ambaye hajapatwa na huo ugonjwa unaenda kumwambia nini?
Mm.
Naam,
Wewe sasa vile kuna rafiki yako, wewe hujaanza fanya vile vile, lakini kuna baadhi ya marafiki zako ambao tayari wameshapata ujauzito ambao wasiotarajia, wanakumbwa na magonjwa ya zinaa na mengine ya kuambukia. Wewe sasa vile rafiki, ujumbe gani unaweza kawaambia?
mie kwanza ndene kwanza kujilinda kuzoeana navo tena sa vile zamani. Saa zengine anaweza hata kukamata ka kitu anajitobola na mimi ananitobola dejesha nikamata. Ni kumwambia amake akuwe anajikinga, akuwe nakaa mbali na nani, akuwe nakaa mbali sana na wenzake sana sana, na asikuwe nazoea kukamata sasa hivi kitu umejikata unafika naenda kitupa mbali kwa mwingine hata kikamata kwa hata kitumikisha.
Mm.
Na dada hapo.
Sijui dada, unaweza kuongeza na wewe kidogo kwa yale ambao wameongea.
Kuhusu mimi ni kwa majina kwanza naitwa Joan Gloria, na kuhusu kuwafasiria wenzangu kuhusu haya magonjwa, naweza nikawaambia tu wajiepushe na wale wanajikinga, ili wasije wakachukua magonjwa na wasije wakapata mimba isiyotarajiwa. Wawe wanachukua kondom, mwanaume anaivaa kwa sababu sijui kama wanawake nao wanavaa kondom. Mwanaume anavaa kisha wanafaa vile vitu vyao wanamaliza basi.
Sasa wewe kama wewe utumiaji wa kondom ni sahihi ama sio sahihi?
Kuhusu mimi ni sahihi,
Ni sahihi. Sababu gani ni sahihi kwako?
kwa sababu kama wewe ni mwanafunzi una haja ya kusoma, hauwezi ukachukua mimba kwa haraka kama mwanaume anatumikisha kondom, na unaweza ukajiepusha na maradhi mengi.
Yeah. Asante sana.
Ndio, kwa dada yule pale unaweza kutoa maoni gani kuhusiana na vijana ambao wako hapa Musenyi? Nyinyi kama wasichana ambao huwa mnapata mimba zisizotarajia, unaweza kumwambia nini baada ya wewe kupata mafunzo? Unaweza kumwambia nini rafiki yako ili asiwezi kupata magonjwa kwa wale ambao hawajapatwa bahati ya kuambukiwa na magonjwa?
Ndio, merci beaucoup. Kwa majina naitwa Safi Regine. Ndezi shauria wajene wenzangu kuhusu asipate ile magonjwa ya kuambukia. Atezi enda, atezi kuwa anajikinga na mahewa mbalimbali, atezi kuwa anaenda kwa hospitali anakamata makondom.
No, sikiliza. Mimba sio hewa. Wewe unaweza kushauria nini vijana wengine ili wasipate mimba zisizotarajiwa? Wewe sasa vile uko tayari ushakuwa sensibiliser, unaelewa. Unaweza kaambia wajene nini?
Ndio ndezi bambia kwanza wasikuwe na ile maburafiki rafiki maanje ngaliki kidogo sa vile 15 ans, 16 ans, hawapashi kuwa wanatongozana tongozana ovyo ovyo. Ifo wakuwe wanajikinga kwanza, wakuwe wanajikinga. Ndezi wambia jene mwenzangu, kwa usipate mimba bila kutarajia, ilfo tunakamata tuko na makondom za bafie na za bagarson.
Mm. Mm. Mm.
Nampatia kondomu ya bafie kama ni ya bafie ni atapenda, mimi namuexplique gisi ataitumikisha. Kama ni ya bagarson, mimi nampatia bagarson kama sheria yake anapenda kutumikisha makondomu, mimi nampatia, mimi namfasiria gisi ataenda mwambia gisi atakuwa anaitumikisha na anakuwa anaitumikisha vya vile. Juu nikimwambia kama msikuwe mnapendana, hakuna gisi bache pendana. Iko mimi ndo ndabakataza na bo damu yao ishakuwa pamoja vya vile.